Chairman wa broad based government Peter Kaluma, alafu ata identify wajumbe wengine wa broad based.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces, Baba Askofu na mapadri wote wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. I've never spoken before the President. So nimeona ndugu zangu wanakuja wanasema tu karibu Your Excellency na wanaenda wakikaa. Sijui mimi sasa nitakosea nikisema kidogo ama niseme kidogo, Your Excellency, ukikubali. Your Excellency, ile wakati nimeingia hapa nilikuwa natembea nyuma ya ndugu yangu Farouk Kibet, na nimesikia wale walikuwa ndani tayari wakisema ni kama rais amefika, na huyu anamfuata na koti nyeusi, ni kama ndio komanda wa jeshi lake leo. Nikasikia mmoja akisema huyu ni Kaluma, na wengine wanasema hawezi kuwa Kaluma. Mimi ndiye Peter Kaluma, mjumbe wa Homa Bay Town, kijana wa baba, mtu wa ODM. Your Excellency, I'm a Catholic. And so yesterday when I got information you'd be worshiping in this great church of ours from Brother Farouk, I requested that you be requested to allow me to come with you to church. I'm grateful, Your Excellency, you allowed it. Ya mwisho, ama niendelee? Juzi, Your Excellency, nimekuwa nikitembea huku sana, hasa upande wa Nandi. So there is a day I said, tutaingia na tutakuja tuwasaidie kuheshimu rais, kumsaidia kuungana na yeye kuunganisha taifa. Na watu wengi sana, hasa Mandago, alisema utakuja kweli? Mandago, sasa niko wapi? Niko hapa. We are here, Your Excellency, to thank you very much for what you've been doing in words and indeed in uniting the country. You've spoken the language of unity from the very beginning of your reign. And our people do not understand, but when you swore and put your hand on the Bible and lifted the Constitution, among the matters which you said before Kenyans you defend is the unity of our nation. And that is why the Constitution says you are the symbol of national unity. I'm happy to be here. I'm happy to be with my sister here. In the Catholic parish at Parliament, we call her Mother Superior. Mother Superior. But Your Excellency, there is a great leader who came from Ainabkoi across here. He has since passed on. He was called Chepkut. He replaced Brother Chepkonga temporarily, and now Chepkonga is back. I think because he knew Chepkonga was a lawyer, he always remembered Article 131. And whenever we were in Parliament, even if the issue of Article 131 never was being debated, he would come from nowhere and say, Article 131, the authority of the president. And then he would count the four of them. And he would start by saying, the president is the commander-in-chief of the defense forces. And he would end with, he exercises the executive authority of the state. Then he would end with, he's the symbol of national unity. He remembered those provisions more than us lawyers like Chepkonga, and we remember him for that. We want to request everybody who voted for the president to allow him to exercise that authority in the constitution that is swore to exercise. Na la mwisho, naona hata nikiongea, Your Excellency, bado wanauliza hii watu wamekuja kweli? Hatutoki.
Mahali tumetoka si ndio mbali? Kutembea kutoka Sudan, Uganda mpaka ufike huku. Sasa kutembea kutoka Kisumu na Moiben. Rais, hatutoki. Mine is to warn you to respect the presidency. We are searching for it. Hatujawahi pata sisi upande ule. And we will help you. And to caution you that people who come last like us. Si Biblia husema people went to harvest, lakini mwishowe hata wale walitoka nini walipata sawa. Hiyo. Tumekuja, and Your Excellency, thank you very much. You are giving us better than them. Better than them. Give us more because we are your prodigal sons. Your prodigal sons. But Your Excellency, I know time is out. Let me thank you very much for the support you are giving our party leader to be the chairman of the African Union Commission. Within the ODM fraternity, which you know, and within our people whom you know very well, huwa tunasema babako akiwa uchi, mtu atupe au aweke nguo juu yake, huyo mtu anakuwa babako. Babako akitambaa na mtu ampatie bakora, huyo si ni rafiki na baba? Yeah, the only request, Your Excellency, is that before he goes to Addis Ababa, because we have never known you to fail in anything, to fail in anything. Do you believe the president can fail to take Baba to Addis Ababa? Yeah, so before he goes, you will come to Homa Bay and he will hand us over as his children to you so that you can pray together. I thank you very much, Your Excellency. May God bless you. May God bless this church. Thank you very much. So tuko na wajumbe wengi, Your Excellency, wa broad-based government hapa. Si leo unakuwa introduced na Kaluma. Sababu ya muda mtasema kidogo, just majina, constituency. Nyinyi msiseme mimi ndio nilikuwa ninasema leo.
Your Excellency, Sir, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Daktari WilliamRuto, waumini wote, Papa Askofu, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina naitwa Geoffrey Ruku, mimi ni mbunge wa Mbeere North kutoka huko Embu County, Tharaka Nithi County, pande hiyo. You know, Your Excellency, ni maajabu. Ni maajabu ya kwamba ati leo mimi nakuwa introduced na Peter Kaluma. Kama mmoja wa wale wako katika broad-based government. Your Excellency, we thank you most sincerely for the leadership which you have shown to the Republic of Kenya, uniting this nation, ensuring that we have one indivisible nation. Pale kwetu jana tulikuwa na Mheshimiwa Kaluma huko Tharaka Nithi, na tulikuwa na watu wengi, na walitutuma na salamu kutoka huko pande ya Tharaka Nithi, wakatuelezea kwamba tukiona rais tukusalimu sana na tukuambie asante mingi kwa ile amani na utulivu umeleta katika pande hiyo ya Kenya, na kwamba tuko nyuma yako rais, na tutakuunga mkono kwa maneno yote yale ambao unatuongoza na unaongoza jamii na taifa letu la Kenya. Kuna changamoto kidogo kidogo ambao tunajua wewe na serikali yako utaweza kufanya solution. Kuna changamoto kidogo ya SHIF, NHIF, hiyo maneno kidogo kidogo tunajua rais uko na uwezo, uko na nguvu ya kuhakikisha mambo yote inaendelea vizuri. And I think for those Who are in government, who may be doubting the capability and decisiveness of His Excellency to make very difficult decisions. Please, you better work very hard. Jua yale ambayo unafanya katika your state department ama wizara, failure to which shoka itakuangukia. Tumeona shoka ikiangukia mtu mkubwa, sio waziri na hao wengine ambao wanaweza fanya serikali isiweke maneno sawa sawa. So I'm talking to those who are in executive. Please, we have an opportunity to do what is right for the people of the Republic of Kenya. And we know the president is determined to change this nation for the betterment of the future generation. We thank you, Your Excellency, most sincerely, and we pray for you. Thank you.
Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Papa Askofu na Wakristo wote wa Moiben, tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Duncan Maina Mathenge, mbunge wa Nyeri mjini. Na nimekuja leo kwanza kupata baraka kutoka kwako Papa Askofu. Ya pili, nimekuja kwa sababu sisi watu wa kule Nyeri na pia jamii inaitwa Gikuyu, Embu na Meru. Sisi rais chagua kwa hiari na kwa imani. Na imani yetu rais haijashuka. Tunaamini ya kwamba hii safari na hii serikali tuliunda pamoja, tutatembea pamoja mpaka mwisho. Na Mheshimiwa Kaluma, karibu. Hata sisi hatutoki, tunakaa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kidogo tumekuwa na siasa kidogo ya mtu wetu. Sisi tunaamini siasa ya watu wetu. Na rais, tunafikiria tukiangalia kwa sasa umepata ile formula ya kutuweka pamoja kama nchi ya Kenya. Karibu vile tulikuwa wakati tulianza tulipopata independence. Tuko nyuma yako, tunaamini na tunakuombea ya kwamba Mungu akuongezee wema wake, akuongezee hekima, akuongezee neema, na mwisho kabisa akuongezee rehema yake, ndio utuongoze kwa njia inayofaa. Asanteni, mnanipa salamu nirudishe Nyeri. Asanteni, Mungu awabariki.
Baba wetu Askofu, Askofu Lelei na viongozi wa kanisa tulio nao siku ya leo, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, my fellow members of Parliament and colleagues, na sisi Wakristo wote wa Moiben. God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa kutoka kule Kiambu County. Na tumeleta salamu za kutoka Kiambu. Mumezipokea? Asanteni sana. Your Excellency na Baba Askofu, tuwashukuru sana kwa sababu ya mahubiri ambayo umetuhubiria siku ya leo, na hatuwezi sahau ya kwamba kanisa mlitushikilia sana sana wakati tulipokuwa tunafanya campaign, na tuwahakikishie hatujasahau na hatujatoka nje ya mienendo ya kanisa. Bado sisi ni Wakristo na tutazidi kutuombea, mzidi kutushikilia, maana hilo ni jukumu ambalo mmepewa na Mungu katika Biblia. Ya mwisho, Your Excellency, niseme ya kwamba sisi kama watu wa kule kwetu Kiambu na kule kwingine hatukushurutishwa na mtu kukupigia kura na kukusupport. Na kama vile Duncan amesema, Your Excellency, kama Kaluma ako kwa serikali, tunaweza kuwa watu wa aina gani sisi tutoke kwa serikali turudi kwa msitu?
Hatuwezi kubali kurudi kwa msitu, tuko kwa serikali na tutakuombea Mungu azidi kukusaidia ndio ende ukishikiliana na kushiriki, kusupport na kuunganisha nchi yetu ya taifa letu ya Kenya. Lakini nimeambia Kaluma, venye nimeona ile mbio amekimbia, lazima tutaweka block kidogo, lakini karibu katika taifa. Asante.
Thank you, sir. Thank you very much, Your Excellency. And we are praying for you, and we'll be with you as you unite the country. Thank you very much.
Thank you very much. Ilibidi niwapee nafasi kwa sababu walisema wao ni broad based na wamekuja na chairman.